Maiko yako inshallah, tafadhali.
Ndio tunaanza, sio?
Naam, tunaanza. Naam, sawa.
Barakallahu fikum.
Wafika Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa khaliluhu nabiyuna Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaan wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa ahsanal hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin fid dini bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. A'adhana Allahu minan nar ya rabbal alamin. Nikikuamkieni tena ndugu zanguni, wanafunzi wenzangu, mashekhe wenzangu, nikisema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya mamkizi haya na dua hii ambayo
Ustaz, afwan Ustaz, can you share PowerPoint please?
naam,
Your PowerPoint share. Tunataka tuone hapo katika nini. Umenifahamu?
hapana,
Nini ushare hiyo ni PowerPoint yako. Press kuna button inaitwa share katika screen yako hapo ili na sisi tupate kuiona hiyo PowerPoint yako.
ajui hii ni kompyuta. Yeah. Aha, okay.
Ile share alafu tupate kuona nini yako vile vile.
Naam. Allahu akbar. Subhanallah. Nimekwenda wapi tena hii? Kidogo hizi hivi navyo vitu vya kizungu kizungu hivi kuvichokoza kidogo vinaleta
Kuna sehemu share hapo kwa screen yako share. Kwa hivyo ile press share tu alafu PowerPoint yako nafikiri itakuja hapo nafikiri.
na hii PowerPoint mimi siko nayo hiyo shekhe.
Una sio?
Sina nayo.
Okay. Basi hii hapo je, haya unaona hapo?
Ndiyo naona, ha, ndiyo.
Unaona, kwa hivyo wewe katika screen yako binya nini? Kama unaona,
Ndiyo naiona mimi.
kwa hivyo binya ile ushabinya kwenye screen share. Umebinya button share screen hapo.
Niigonge hiyo, sio? Mimi sina hiyo PowerPoint katika hii kompyuta yangu hii. Allahu akbar.
Lakini maandishi nimeyaona hapo, hali za salafi katika mwezi wa Ramadhani, hii ninaisoma.
Basi hamna tabu, endelea ustadhi, endelea endelea ustadhi, endelea hivyo basi. Endelea ustadhi.
Naam.
Hamisi.
Naam, shekhe wangu.
Endelea, endelea, endelea.
Baada ya kumhamidia Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, sina budi kuweza kushukuru ndugu zangu admini na wengine wote kwa kutupa fursa hii kuweza kukumbushana yale machache ambayo ni katika sunna za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Sina budi kadhalika niweze kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa wale watu ambao mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyesema kwamba majtamaa qaumun fi baitin illa wayatadarasuna kitab Allah illa hafathumul malaika wa ghashiyatuhumur rahma, hadi mwisho wa hadithi. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa watu wenye kubarikiwa na kuweza kumiminikiwa na yote hayo ambayo aliyosema Sadiq al-Masduq Nabiyuna Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Ndugu zanguni, mada hii ni mada pana ambayo ni mada ni ya mfano wake kwa ummati Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Bila shaka tutayagusia yale ambayo tutakayejaaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na mengi zaidi sana tutamuomba mwenyekiti aweze kutuwekea nayo, hata baadaye watu wanaweza kuyarejea zaidi sana wakiyasoma na wakiweza kuyafata, ili tuweze kupambanukiwa zaidi, na kwa yale ambayo tunaweza kupotoka kwayo, basi muweze kuwa radhi, sio kwa dhamira yetu, ila ni kutokana na uchache wa elimu ambayo tuliyokuwa nayo. Bila kukawia, kama jinsi nimekavyozungumza, mada hii ni mada kubwa ambayo kichwa tumekacho kisoma sisi sote, ahwalu salafi fi Ramadhan, hali za masalafi katika mwezi ama hali za watu ambao waliotangulia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndio tutaanzia kwamba salafi katika lugha ya Kiarabu inasema nini na inazungumzia nini. Salafi katika lugha ya Kiarabu ina maana nyingi tofauti, mmojawapo ni watu ambao waliotangulia, tunaweza kusema ni wazazi na wababu na wale ambao waliotangulia kabla ya sisi kuweza kupatikana. Katika mustalahi ya sheria inazungumzia kwamba ni wale watu wema, as-salafu salih, fahuwa ta'birun yuradu bihi almuslimuna alawail min as-sahabati wat-tabi'ina wa tabi'ihim ala i'tibari annahum alqudwatu as-salihah, ni wale ambao waliokusudiwa katika Waislamu wale wazama huko miongoni mwa maswahaba na wale ambao waliowafuata maswahaba na wale ambao watakaye kuja baada ya maswahaba, kwa kuwa kiigizo kwetu na kiigizo kwa wale ambao watakaye kuja baadaye, wakiigiza viigizo vilivyokuwa vyema. Na hivyo hivyo tena katika musamiati ambao tunakayouchukua sisi tunasema kwamba humu sahabatu radhiyallahu anhum, ni wale ambao waliokuwa na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama wakiwa pamoja na wale ambao waliyewafata wale masahaba kwa kusoma kwao na kuweza kuwachukua. Hao wote wanaitwa kuwa ndiyo masalafi saleh.
Tunakuja sasa kuchukua kunako hadithi ambayo inakayetuambia kutokana na hili neno ambalo tumekalolianzia. Hadithi hii imetufunza nini? Tukichukua kwa msemo huyu ambao tumekaye utoa, ni hadithi imepokelewa na Imran ibn Husaini radhiyallahu anhuma, radhi za Allah ziwaendee, yaqulu, akisema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, ametuambia mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, khairu ummati qarni, ubora wa umma ni hawa ambao niko nao mimi, bimaana karne hii ambayo niko nayo mimi. Thumma alladhina yalunahum, kisha wale ambao watakaye wafuatia hawa ambao niko nao masahaba, maana yake wanafunzi wale wale ambao aliyoishi nao Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, watakayefuatia ni baada ya wale ambao watakayekuja watakayefunzwa na hawa masahaba wa Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama. Thumma alladhina yalunahum, kisha wale ambao watakayefuatia huko. Akisema ambaye alitufikishia sisi hadithi hii naye ni Imrani radhiyallahu anhu, radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu lake, akituambia kwamba fala adri udhakkir ba'da qarnihi au ba'dahu au ba'da qarnaini au thalathan. Je, hawa ambao ni masalafi ni wale ambao ni watakuja ni baada ya huyu wakati au ni baada ya karna tatu au ni baada ya karna mbili ambazo zitakazofuatia? Kwa hiyo unakutana kwamba hapa kwa ujumla ni kwamba maswahaba au masalafi ni wale ambayo watakayokuja baada ya mtume wetu Muhammadi sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Ndiyo hapa ndugu zanguni tungeweza kuchukua na kuweza kutaka kuwasoma vizuri masahaba wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama ili tuweze kupambanukiwa Waislamu vizuri na waumini. Ni aula kwanza tuweze kujiuliza sisi tunataka kumsoma ama kuwasoma hawa masahaba ni nani aula tuweze kumsoma kwanza, tuweze kumjua ili tuweze kupata picha nzuri ya kuweza kuwafata hawa masahaba wa Rasulillahi sallallahu alayhi wasallama. Kwa hiyo ndiyo tutafute kwanza, turudie huko nyuma tuweze kujitengeneza sisi kwa huyu ambaye aliyewafunza hawa masahaba na wale ambao watakayefuatia si mwingine ni mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Tutakapomjua mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, ukweli wa kumjua, ndiyo tunaweza kupata urahisi kidogo wa kuweza kuwasoma hawa watu na kuwafata hawa ambao tumekaa wasikia kuwa ni masalafi, watu ambaye waliofata mwenendo wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Kwa hiyo kutaka kumjua mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama inakubidi wewe mara kwa mara uweze kukariri shahada ambayo ulikayoitoa, na ikisema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadur Rasulullah. Ukisha kumshahidilia Allah subhanahu wa ta'ala, ukamjua Mwenyezi Mungu ni nani, ukweli wa kuweza kumjua Allah subhanahu wa ta'ala ambaye lam yalid wa lam yulad, hakuzana wala hakuzaliwa, walam yakul lahu kufuwan ahad, na wala hafanani na chochote kile isipokuwa yeye ni yeye Allah subhanahu wa ta'ala, Rabbul Izzati wal Jalal, Rabbul Alamin, ambaye ni muumba wa kila kitu. Baada ya kusha kushahidilia kumjua Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, inakubidi sasa uweze kumuelewa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Na katika kumuelewa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama Inakubidi wewe ama sisi sote tuweze kujijenga kiakili mara kwa mara, kumtambua ni namna gani mimi ninaweza kuitwa kwamba mimi nimemfata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, ili utakapokuja kusikia hawa wanafunzi ambao waliokuwa na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, ili usipati matatizo. Lakini kwamba wewe ukiwasikia wanafunzi wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama watakayoyafanya na walioyafanya, na bado hujamjua Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, ukweli tutapata shida sana sisi waja wa Allah katika ardhi yake hii Allah Jalla wa Ala. Kwa hiyo ndugu zanguni, ningekuombeni turudie katika kumjua mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Tutakapomjua mtume tutapata kuweza kuongokewa vizuri, tutapata kuweza kuwa waja wazuri, tutakuwa na sisi ni wanafunzi wema wa wale sahabatu wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama ridwanullahi alaihim. Mwenyezi Mungu awe radhi na aweze kutupa mafunzo yao na elimu yao. Ndiyo tunakuja katika kumuelewa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Alituachia hawa watu ambao ndiyo kiigizo na ndiyo kioo kingine ambacho ni kizuri baada yake yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kama alivyozungumza katika hadithi zilizokuwa nyingi sana. Na masalafi hao ama watu ambao wenye kumuigiza mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, inabidi wao walikuwa wakifungamana sana na kufikiri sana kunako maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala. Ni maneno ya aina gani? Ni kutokana na aqida, na aqida yenyewe ni kumpwekesha subhanahu wa ta'ala na kumjua kwamba mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama ni nabii wetu na ametuma na Allah subhanahu wa ta'ala, na hakuna nabii mwingine baada yake yeye mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Ukisha kuamini hivi sasa, tekeleza matendo yako wewe ili uweze kuitwa kwamba kweli ulichukua elimu na mwenendo wa wale masahaba ambao waliokuwa na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ni matendo na aina zozote zile ambazo zitakazokujia wewe binadamu, basi elewa kwamba ni lazima uyafunganishe mambo yako na yote yale ambayo utakaye ishi nayo katika uhai wako mzima yanaambatana na maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, na umeyachukua kunako as-salafu salih, wale ambao waliokuja baada ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Baada ya hapo inakubidi tena uwe na huruma wewe, na huyu huruma utautoa wapi? Utautoa vile vile kunako wale maswahaba wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, na uwe na mapenzi. Ndivyo kama jinsi alivyotuambia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, mathalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathalil jasadil wahid idha ishtaka minhu udhun tadaa lahu sairul jasadi bilhumma wassahar. Fahadha hiya salafiyya alhaqa. Mfano wa waumini katika mapenzi yao na katika kuhurumiana kwao, watu wenye hizi sifa za mapenzi na kuhurumiana na kuweza kupendana na kuweza kusogeleana ni sawasawa, wamefananishwa ni sawasawa na kiwiliwili kimoja. Pindi kiungo kimoja kitakapopatwa na maumivu, basi maumivu yale huwa yameenea kiwiliwili kizima. Utasikia joto, utasikia baridi, utasikia maumivu. Kwa hiyo mfano wa hao waumini wamewekwa hapa.